Tunafahamu changamoto ambazo alikutana Anjella kipindi anatambulishwa Konde Music Worldwide, na tunafahamu pia tatizo alilonalo la mguu, na hata kuna sometimes lilimfanya kuwa na overconfidence na hata kuhisi kwamba hataweza, lakini Mungu si Athumani. Anjella tunaona anazidi kutoboa sehemu mbalimbali na kufanya vizuri kwenye charts tofauti tofauti. By the way, ana ngoma mpya inaitwa Nobody na mpaka sasa hivi video ina zaidi ya views milioni 2.7 kunako platform ya YouTube, so maendeleo ni mazuri sana. Sasa tunafahamu pia kama Anjella ameachia live session, umeona, ambayo anaimba wimbo wake wa Nobody, wimbo fulani hivi mkali sana na unaendelea kufanya vizuri kwenye platforms tofauti tofauti za kuuzia na kusambazia muziki. Sasa katika kuendelea kumpa moyo Harmonize kupitia kurasa yake wa Instagram ameposti video clip akifanyia promotion ya live session ya Anjella, wimbo wa Nobody, na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka: "Wow, Queen Anjella, siku tunamtambulisha maskini ya Mungu aliamua kuimba wimbo wa msanii mwenzie wa kike, umeona, kwa upendo kabisa. Basi kuna vinuka mdomo wanaotangatanga mjini bila kazi maalumu, wakatumia nafasi hiyo kumnanga, kumvunja moyo, kumkatisha tamaa bila kujua kwamba nyuma yake kuna familia, lakini pia hawakujali hata tatizo lake la mguu na kuona akibinadamu mafanikio yake anaweza awatia nguvu wengi wenye matatizo kama yake, na kuona Anjella akafanikiwa, basi nasi tusikate tamaa, tumtangulize Mungu. Sasa sijui wataziweka wapi sura zao ngumu, vinuka mdomo, waambie waende YouTube huko." Then akamtagi Anjella. Umeona? Sasa posti hii ya Harmonize amewachana wale wote ambao walikuwa wakimbeza Anjella na kuhisi kwamba hataweza kufika hapo ambapo amefika. Na kama unakumbuka siku ya party ya kumtambulisha Anjella na kumkaribisha rasmi pale Konde Music Worldwide, alipiga live band pale mangoma tofauti tofauti ikiwemo wimbo wa Zuchu wa Sukari ambao aliuimba pale. Na baada ya Anjella kuimba wimbo huo kwenye mitandao ya kijamii kulipuka huko na hata watu kusema kwamba Anjella ameukosea na vitu kama hivi hapo. So walikutana na comments tofauti tofauti ambazo kinamna moja ama nyingine zilimvunja moyo, lakini kutokana na juhudi, imani aliyokuwa nayo na upendo wa mashabiki ambao wanao juu yake, basi wakamtia moyo na Anjella akanyanyuka tena na kuendelea kufanya kazi yake ya muziki. So Harmonize ametumia ukurasa wake wa Instagram kumpongeza Anjella, lakini pia kuachana wale wote ambao walihusika kinamna moja ama nyingine kumkatisha tamaa Anjella. Nini maoni yako? Ni dropishie hapa then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller mba fulani hivi go by the number my Angel. Till next time, I